Habari za majukumu, dada Anna, wewe utakuwa ni mdogo wangu kwa umri, kwa sababu mimi umri wangu kidogo ni mkubwa. Mimi ni mama wa umri wa kati, miaka 40 na hivi. Nimeolewa, ni mke wa mtu, na nimeolewa sasa nina miaka 8 katika ndoa yangu. Kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa, sijajaliwa kuweza kupata mtoto mpaka sasa hivi tangu nilipoolewa. Nimekuwa nikipata manyanyaso makubwa sana kutoka kwa ndugu wa mume wangu. Wamekuwa wakinisema vibaya, wamekuwa wakinitukana, wamekuwa wakinidhalilisha kila fursa inapojitokeza kufanya hivyo. Mimi binafsi nimeshafanya vipimo vya kila aina na niligundulika na changamoto fulani ambayo nimekuwa nikiendelea kutumia dawa za hospitali na kuendelea kuwa chini ya uangalizi wa daktari wa wanawake ili kuona uwezekano wa kuweza kushika ujauzito. Lakini kwa upande mwingine, mume wangu yeye hata siku moja hajawahi kukubali kwenda kupima kama ambavyo daktari alishauri. Kwa sababu daktari alisema pamoja na kwamba wewe unaonekana una tatizo hili ambalo ndo linakufanya ushindwe kuweza kushika ujauzito kwa haraka au kama ambavyo inatarajiwa, lakini inapokuja kwenye swala la kutafuta mtoto ni vizuri na ni lazima tunashauri mume pia aweze kushiriki katika kufanyiwa vipimo kwa ajili ya kuweza kuwa na uhakika kwamba tatizo liko labda kwa mke peke yake au tatizo linaweza lisiwe hata kwa mke likawa liko kwa mume wake. Basi kama ni kwa wote wawili, wote wawili waweze kupatiwa matibabu, lakini kama ni kwa mume peke yake, mume aweze kupatiwa matibabu, na kama ni kwa mke basi itajulikana kwamba ni kwa mke peke yake na yeye mke ataweza kupatiwa matibabu. Kwa hiyo daktari alinielewesha vizuri sana, lakini tangu nimemshirikisha mume wangu mara kadhaa kuhusu hilo, amekuwa akikataa kata kata, anasema wewe ndio ambaye una matatizo. Na kwa bahati mbaya sana hata yeye sasa ameingia katika kunisimanga, kunisema vibaya na kuonyesha kukata tamaa juu ya swala la mimi kuweza kufanikiwa kupata mtoto. Lakini ukiachana na hayo manyanyaso sasa ambayo yamekuwa yanatokana na maneno ninayotupiwa na mashemeji zangu na mawifi zangu. Unajua maneno watu wanapokusema vibaya huwa yanazunguka, mwisho wa siku yanakuja yanakufikia mwenyewe kwa namna moja au nyingine. Wakati mwingine tunaposhiriki hata masuala ya kijamii, ya kifamilia, sherehe mbalimbali, unakuta watu wanakutazama katika namna ambayo ni tofauti, na maneno ya kila namna. Na kuna wengine sasa kadiri tunavyozidi kwenda wanadiriki hata sasa kunipigia kabisa simu kuniambia, wifi bwana, ikiwezekana basi kaka yetu tumtafutie mtu mwingine, kwa sababu hatutaki kaka yetu mwisho wa siku aondoke duniani akiwa hana mtoto yoyote, akiwa hana kopi yake yoyote. Kwa hiyo maneno ya namna hiyo mimi yamekuwa yakinivunja sana moyo, yamekuwa yakiniumiza sana, nimekuwa ni mtu wa kulia na mpaka naona kabisa sasa hivi afya yangu ya akili inakwenda kuingia katika changamoto, kwa sababu hata kula nakuwa nashindwa kula vizuri, naweza nikaishia kula mara moja, naona kabisa afya yangu ikidhoofika. Mimi mwenyewe kama mwanamke natamani sana kama ningeweza kupata mtoto wangu mimi mwenyewe na nikaweza kumlea, ningekuwa ni jambo la furaha na la faraja kubwa sana. Kwa hiyo tayari mimi mwenyewe naumia mimi binafsi kwa kukosa. Kwa hiyo wao wanaponiongezea maneno ya masimango ni kama kumtonesha mtu ambaye tayari ana kidonda. Unamuongezea maumivu katika sehemu ambayo tayari anao maumivu. Na kwa bahati mbaya sasa nakuwa sina sehemu nyingine ambayo naweza nikakimbilia au naweza nikaeleza hii changamoto yangu na mtu akaweza kunielewa au kunisaidia. Na ndio maana nimeona nikushirikishe mdogo wangu, Pengine unaweza ukaniambia neno lolote la faraja, la ushauri ambalo litanisaidia kunivusha katika kipindi hiki ambacho ni kigumu. Kwa kweli naumia sana, wakati mwingine najiona sina thamani kabisa, na wakati mwingine hata mawazo mabaya ya kujitoa uhai wangu yananijia kichwani, kwa sababu najiona sina maana, sina thamani, sifai. Nikiangalia wenzangu ambao wa umri tuliokuwa nao, wana watoto wao wakubwa, wanasoma shule, lakini mimi sina hata huyo mdogo ambaye naweza nikasema ni wa kwangu. Na kibaya zaidi, hivi karibuni ambacho kimenichoma na kuniumiza moyo, nimesikia kwamba ziko jitihada za mume wangu kutafuta mwanamke mwingine ili aweze kumzalia mtoto. Sijajua jitihada hizo zimefikia wapi au kama huyo mwanamke kweli amepatikana, lakini ni jambo ambalo limezidi kuniumiza zaidi katikati ya machungu ambayo tayari mimi mwenyewe ninayo. Naomba unisaidie mdogo wangu namna ambavyo ninaweza nikakabiliana na changamoto hii. Pole sana dada yangu, pole sana. Mimi kama mwanamke ninaelewa namna ambavyo unajisikia kuhusiana na changamoto hii, lakini nikusihi kwamba kwanza wewe ni wa thamani sana, kamwe usije ukalisahau hilo. Haijalishi kama una mtoto wa kuzaa ama hauna mtoto wa kuzaa. Wewe thamani yako kama binadamu, kama mwanamke, kama kiumbe wa Mwenyezi Mungu, thamani yako iko pale pale. Unajua watu wengi sana wanajivunia vitu hivi, kwa mfano kupata watoto, hata kupata mali, kupata mafanikio ya namna mbalimbali hapa duniani. Wanajivunia kwa sababu wanaamini kwamba hivyo vitu wamevipata ndani ya uwezo wao wao wenyewe. Lakini undani wa ukweli ni kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio ambaye amewawezesha kuweza kupata vitu hivyo. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaumba mtoto na akajipa yeye mwenyewe kama binadamu, bali ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndio anatuwezesha kufanikiwa kuweza kupata watoto. Vivyo hivyo katika mali na mafanikio mengine, ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu anatuwezesha kuweza kufanikiwa katika viwango fulani fulani. Kwa hiyo kibinadamu huwa tunajivunia, tunaona ni kwa uwezo wetu, lakini si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao anakuwa ameuweka na ameuruhusu ndani yetu. Kwa hiyo kwanza kabisa usikate tamaa na ukaona kwamba ni jambo ambalo limeshindikana kabisa, kwa sababu inawezekana pia mume wako amekataa kufanya vipimo, lakini inawezekana tatizo ikawa ni kwako kama ambavyo daktari amesema na kama ambavyo unaendelea na matibabu, lakini unashindwa kuona matokeo kwa sababu labda mume wako pia ana tatizo la kiafya ambalo angetumia dawa angeweza kupona au lingeweza kurekebishika na likawezesha wewe kushika ujauzito, lakini amekataa kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo hapo huwezi ukaconclude moja kwa moja kwamba ni wewe tu peke yako ndio ambaye hauwezi ukafanya nini ukaweza kupata mtoto, kwa sababu bado kunaacha swali katika upande wa pili ambao ndio wa mume wako ambao ameshindwa kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo mimi naomba ujaribu kumsihi tena au utumie mtu mwingine ambaye anaweza akamsikiliza, ambaye anamheshimu, akamkubalia kufanya hivyo vipimo, kwa sababu kukutikana na tatizo haimaanishi kwamba ndio mwisho yani ndio mwisho wa mambo yote, kwamba hautaweza kufanikiwa. Kujua tatizo ni kitu kizuri kwa sababu inakuweka katika hatua ya kuweza kujua ni kwa namna gani hilo tatizo litaweza kupata ufumbuzi. Haya makelele ya ndugu, makelele sijui ya ndugu wa mume wako na kadhalika, na yoyote ambaye anakusema vibaya, ziba masikio usiyasikilize. Jipende, jithamini wewe hivyo hivyo kabla haujapata mtoto, kwa ubinadamu wako na kwa wewe jinsi ulivyo. Usiweke thamani yako juu ya kupata mtoto ndio uone kwamba wewe ni wa thamani. Thamani yako, kama narudia tena, iko pale pale. Kwa hiyo wanaoongea maneno mabaya usiwasikilize. Ona kuwa ni watu ambao wamepotoka.
Na wamepotoka kwa sababu hawajui hata wao, labda wanasema kwa sababu wao wana watoto, hawajui kwamba hawa watoto wamepata kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na bado Mwenyezi Mungu akiamua kuwanyang'anya hawa watoto, bado vile vile anaweza akawanyang'anya na wasiwe na watoto tena, japo walikuwa nao. Kwa hiyo usisikilize vitu ambavyo ni negative, sikiliza vitu ambavyo ni positive, jipe matumaini wewe mwenyewe. Kuwa na miaka 40 haimaanishi haiwezekani kupata mtoto. Sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa sana hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla, ya kuwezesha wanawake wenye changamoto mbalimbali za kiafya kuweza kufanikiwa kupata watoto wao wao wenyewe wa kibaiolojia. Kwa hiyo usikate tamaa, jipe moyo, endelea kufuatilia matibabu, endelea kufuatilia kuhakikisha kwamba mume wako anafanya vipimo, na ikiwezekana kidogo umuonyeshe kuwa haukubaliani na manyanyaso hayo wakati yeye hajaweza kufanya nini, kufanya vipimo. Na hata akikubali kufanya vipimo ikagundulika kwamba yeye hana tatizo lolote, bado hiyo ikupe tumaini zaidi la wewe kuwa utaweza kuitwa pia mama na kuweza kupata watoto wako wewe mwenyewe wa kibaiolojia. Kwa hiyo usikate tamaa. Lakini akikubali kufanya vipimo na ikagundulika kwamba ana changamoto ya kiafya, wewe mtie moyo, msikilizeni daktari anashauri nini, fateni mashauri ya daktari, fateni matibabu yanavyotaka, na mwisho wa siku kwa maombi ya Mwenyezi Mungu atawajalia na kuwafungulia pia baraka zake za kuweza kupata watoto wenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo. Punguza stress, kwa sababu hata stress zenyewe huwa zina mchango katika kumfanya mtu aweze kuchelewa katika kushika ujauzito. Kwa wale ambao vizazi vyao vipo mbali, madaktari wanajua zaidi. Kwa hiyo ujipe furaha, ujipe utulivu, ujipe amani. Tafuta amani yako wewe mwenyewe, jihurumie, usijitese kwa sababu ya maneno ya watu wengine. Haya ni maisha yako. Kwa hiyo jiangalie wewe kama wewe, uwe mbinafsi wa furaha yako. Angalia yale yanayokufurahisha, yafanye yanayokufurahisha, endelea kufuatilia namna matibabu yanavyotaka unavyoelekezwa kuyafanya, uendelee kuyafanya bila kukata tamaa, bila ya kufa moyo. Wapo watu wengi sana ambao walikuwa wanaona wamesubiri kwa muda mrefu sana, hata zaidi ya miaka 10, lakini baadaye wanakuja kupata mafanikio. Wengine wamefanikiwa tena kwa viwango vya kupata hata watoto mapacha wawili, watatu na zaidi. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Na muhimu katika yote, amua kujipa furaha na ujue kwamba wewe ni wa thamani, ili afya yako ya akili iweze kubaki salama na wewe uweze kuendelea na maisha yako vizuri wakati ukisubiri baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ambao nina hakika ataweza kukubariki na kukusaidia na wewe uweze kuitwa mama. Ninaamini kwamba ushauri huu utakuwa umekupa tumaini jipya, utakuwa umekupa mwanga mzuri na utakuwa umekuletea amani ndani ya nafsi kwa namna moja au nyingine, walau kwa kiwango fulani. Lakini naamini hata wewe ambaye umetazama hii video utakuwa umejifunza pia kutokana na experience ambayo mwenzetu anaipitia. Kama hivyo ndivyo basi, naomba uipe hii video like, lakini uweze kusubscribe kwenye hii channel kama bado hujasubscribe kwa ajili ya video nyingi zaidi zinazohusiana na ushauri wa maisha kwa ujumla, masuala ya maendeleo na masuala ya mafanikio. Mpaka tutakapoonana kwenye video ijayo, mimi siku zote nawatakia mafanikio.